Barabara, hujambo na karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Linus Mwashigadi. Naam, tuanze taarifa zetu kwa kutathmini kongamano la nane la kimataifa la Tokyo kuhusu maendeleo barani Afrika TICAD, ambalo mwishoni mwa juma hili Japan iliahidi iliahidi dola bilioni 30 kwa bara Afrika. Fedha hizo zitatolewa kwa muda wa miaka 3 ijayo na zitatekelezwa katika maeneo kama vile maendeleo ya miundombinu, nishati ya kijani, kutoa mafunzo na vile vile kwa wafanyikazi wenye ujuzi katika sekta mbalimbali. Miongoni mwa nyinginezo, nchi hiyo kutoka bara Asia inasema kwamba itatoa dola milioni 300 katika kuimarisha mifumo ya uzalishaji wa chakula barani Afrika. Akizungumza kupitia mfumo wa kidijitali, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida alisema kwamba Japan inakusudia kufanya kazi kwa karibu na bara hilo wakati ambapo sheria zinazozingatia kanuni za kimataifa zinakabiliwa na tishio baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mkutano huo ambao mkazo wake mkuu ulijikita katika mihimili mitatu: uchumi, jamii, amani na utulivu, ulifanyika mwishoni mwa juma nchini Tunisia ambako angalau wakuu 30 wa Afrika walihudhuria mkutano huo ambao ulionekana kama njia ya kusawazisha ushawishi wa China barani. Hadi sasa umezalisha zaidi ya miradi 26 katika nchi 20 za Afrika tangu kuanzishwa mwaka wa 1993. Naam, awali nimezungumza na Daktari Nicodemus Minde, mchanganuzi wa masuala ya kidiplomasia. Nilianza kwa kumuuliza iwapo msaada wa kifedha unaotolewa na Japan inaashiria mabadiliko ya sera ya jinsi mahusiano yake na Afrika yatakavyoendeshwa. Tumsikize.
Hapana, ushirikiano kati ya Japani na Afrika hujaanza hivi karibuni, umeanza tangia miaka ya 90 ambapo tuliona kwamba baada ya Cold War tuliona kwamba Afrika ilikuwa imetengwa, lakini Japani wakawa wamesema wanataka kuwa karibu sana na Afrika. Kwa hiyo mahusiano haya sio ya hivi karibuni kama watu wanavyodhania. Ni kwamba hata msaada huu wa kifedha ambao unatolewa na Japan ni kuonyesha kwamba ule msimamo na ushirikiano bado unaendelea vyema na umekita mizizi.
Na China pia imekuwa ikijizatiti na ikiingiza kiasi kikubwa cha uwekezaji ama fedha barani Afrika. Je, hatua kama hii unaona ni usawazisho kutoka kwa Japan, ushawishi wa China barani Afrika?
Hapana, ushawishi wa China kusema ukweli ni mkubwa wa kifedha. Tunaona kwamba Japan wameweka tu fedha takriban bilioni 30 za Kimarekani, lakini tunaona kwamba Uchina 2015, 2016 kupitia mkutano wa ushirikiano wao na Afrika unaoitwa FOCAC walitoa takriban dola bilioni 60. Kwa hiyo ukiangalia fedha hizi ni karibeni mara mbili ya hizi fedha ambazo zinatolewa na Ujapani na mashirika ya nje kama Umoja wa Ulaya na mashirika mengine ya kifedha. Kwa hiyo tunaona sio kwamba wanakuja kushindana, bali tunaona kwamba misaada hii ambayo inatolewa na Japan inaelekea katika kuendeleza maendeleo ya kiendelevu, yani wanaita human assisted development, ambayo inakita sana katika masuala ya afya pamoja na kujenga misingi ya kidemokrasia na haki na haki.
Na katika hotuba yake, Waziri Mkuu wa Japan Kishida alizungumza kuhusu kujitolea hatua ya kufuata kwa sheria za kimataifa. Hii inatofautiana vipi na msimamo wa China?
Ukiangalia sera ya mambo ya nje na sera ya ushirikiano baina ya Japan na Afrika na mataifa mengine inazingatia sana misingi ya demokrasia, haki, utawala bora na msingi wa sheria ambayo kusema ukweli Uchina imekuwa haizingatii sana. Wao wanakuwa na sera ambayo ni tofauti, ambayo kwa kimombo wanaita no strings attached. Kwa hiyo unaona kabisa Japan wanaangazia masuala ambayo ni ya kibinadamu sana na ushirikiano wa kikaribu ambao unalenga katika maendeleo endelevu kupitia Sustainable Development Goals ya Umoja wa Kimataifa.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo piga kura katika